Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini Francis Atwoli amehakikishia Rais William Ruto kwamba watafanya kazi nchini na ataunga mkono serikali yake ili kumsaidia rais kufanikisha ajenda yake nchini kama rais wa tano wa Kenya.
Francis Atwoli alizungumza haya katika kaunti ya Uasin Gishu alipofika kwa mazishi ya baba wa mmoja wa viongozi wa waanzilishi wa muungano huo wa COTU.
The United Nations Universal Charter on Civil and Political Rights has been enshrined in our national constitution, which gives Kenyans opportunity and freedom to associate, to do politics, and also to say anything under the sun. But more importantly is to make sure that we remain united and we serve the government of the day. That is the most important. The government provides an enabling environment from where all of us exist. From all of us, we can be able, if we are labor leaders, be able to negotiate with the same government and employers to better terms and conditions of service of workers.